Mpenzi mtazamaji wa TCTC EL-SHADDAI Ministry ambaye unanitazama saa hii, napenda kujulisha kwamba ndani ya El-Shaddai kama matangazo yalivyokuwa, ulikuwa na kongamano lililokuwa linaendelea kutokea Jumapili iliyopita mpaka leo hii Jumapili. Lilikuwa kongamano lisilo la kawaida, kongamano la moto. Na kuna vijana ambao walikuwepo tokea Jumapili mpaka leo hii tunapozungumza, na wao wana kila sababu ya kueleza mambo makubwa na mambo ya ajabu walioona ndani ya kongamano.
Sana, nashukuru sana. Mimi namshukuru Mungu niliweza kuwa mwanzo mpaka mwisho wa kongamano hili kuanzia Jumapili mpaka Jumapili ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimejifunza mengi, na katika vitu ambavyo nimejifunza, kikubwa nimejifunza kuhusu kanuni za ufalme wa Mungu. Katika kanuni za ufalme wa Mungu kuna vitu vingi ambavyo vimeongelewa. Kwanza kabisa, sisi kama wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na alipotuumba Mungu alitupa mamlaka kwamba kila kitu ambacho amekiumba kiwe chini ya miguu yetu. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu ujue kwamba uko na mamlaka ya kutawala na kumiliki kila kitu ambacho kiko katika ufalme huu. Na katika ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata. Ufalme wa Mungu kwanza unakuja na baraka. Tunaposali sala Baba Yetu tunasema Mungu tupe riziki zetu za kila siku. Kwa hiyo tunasema kwamba ufalme wa Mungu unakuja na baraka ambazo ni ile riziki yako ya kila siku. Lakini pia kuna sehemu tunasema utuokoe katika majaribu. Na hapa katika majaribu tumejifunza kwamba kuna majaribu ya aina mbili. Kuna majaribu ambayo yanatoka kwa Mungu na kuna majaribu ambayo yanatoka kwa shetani.
Kongamano lilikuwa zuri sana, nimejifunza vitu vingi sana. Pia nimejifunza kuhusu Kristokrasia ni nini. Kristokrasia ni uwakilishi wa Mungu duniani. Ni jinsi gani mwanadamu anatakiwa umwakilishe Mungu katika huu ulimwengu ambao tunaishi leo, una mambo mengi, una vitu vingi. Kwa hiyo tumeelekezwa jinsi ya kujua maana ya Kristokrasia, kumjua Mungu, kujua uongo wa shetani. Ni vitu vingi kwa kweli, nimebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika hili kongamano.
Amina, mimi nilikuwepo kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili, nilikuwa mahali hapa, lakini tumejifunza mengi, ila mojawapo tu ambayo tumejifunza jana, ambalo naona kwamba labda nikumegee kidogo. Tumejifunza juu ya ufalme wa Mungu ulivyokuwa, kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, akamwambia usile hili tunda, lakini yeye Adamu alikula ile tunda. Kwa hiyo Adamu akahesabiwa kwamba ni mwizi, akaweza kufukuzwa katika ile bustani ya Edeni. Lakini Yesu Kristo alipokuja, alikuja kutafuta wenye dhambi. Na unakumbuka wakati akifa pale msalabani, Yesu Kristo pembeni yake kulikuwa kuna mwizi. Kwa hiyo akamwambia, wewe mwizi, utakuwa wote katika ufalme wa mbingu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutafuta yote ambaye mwenye dhambi ili aweze kumrudisha. Tunaona kwamba Mungu anamrudisha tena Adamu katika bustani yake ya Edeni na kuweza kumfanya kuwa mfalme tena. Kristokrasia inawakilisha kwamba sisi turudi katika ufalme wa Mungu ambao hapo mwanzo shetani alitoa katika ufalme na sasa anaturudisha tena.